Kazi yetu kubwa ni kukufahamisha kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Masanja Digital, karibu tuzungumze masuala kadhaa ya kimichezo ambayo yamejiri hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia. Nao na uwezo ukachukua wasaa wa kutuandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu huu wa YouTube pale kwenye sehemu ya comment. Unaweza ukacomment uko pande zipi unaifuatilia Masanja Digital, ukipatikana wapi? Kama ni hapa Tanzania tutajie mkoa, kama ni nje ya Tanzania tutajie pia uko nchi gani. Kama ni nje ya Afrika pia tutajie upo nchi gani, tutakuwa tumeambatana na wewe sambamba. Pia unaweza ukatufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram natumia James Masanja_official, lakini pale TikTok unaweza ukanifuata kama Mr MVP, ukiandika tu Mr MVP au James Masanja underscore unaweza ukanipata pia. Instagram ni James Masanja underscore official au Mr MVP, unaweza ukanipata kwa namna hiyo pale. Hapa YouTube tunapatikana kama Masanja Digital. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Masanja Digital, tunakuletea story hii ambayo inaendelea sana kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Feisal Salum pamoja na Mudathir Yahya Abbas, viungo hawa wa Zanzibari, mmoja akichezea Young Africans lakini mwingine akichezea Azam FC. Katika nyakati tofauti walisha kuchezea vilabu hivi, mmoja akicheza Young Africans Fei Toto, baadaye akahamia pale Azam FC, lakini Mudathir Yahya Abbas aishia kuchezea Azam FC kwa misimu kadhaa kwa mafanikio makubwa, baadaye akaenda Young Africans. Na stori kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kile au lile tukio ambalo lilifanya katika mechi ya dabi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo waliwalika Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Wachezaji hawa kwa nyakati tofauti hawakuingia uwanjani kama ilivyo taratibu za kimchezo, wachezaji wote wanaingia kwa pamoja, lakini wao walibaki nje ya uwanja mpaka wenzao waliposalimiana ndipo wao waliingia uwanjani. Hii ni kosa kisheria. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho tunakuja kukujuza mwanamichezo popote pale alipo. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, naomba ukaguse maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na hapo itakuja kengele iguse, na utakuwa unaletewa notification na utakuwa umejiunga nasi popote pale ulipo, utakuwa unapata habari punde tutapoziweka katika YouTube channel yetu ya Masanja Digital. Kabla sijaelezea sakata hili, naomba niwakumbushe tu kwamba wachezaji wawili Clatous Chota Chama pamoja na Stefan Ki Azizi waisha kufungiwa pia kwa kosa hili hili la kutoingia uwanjani pamoja na wachezaji wenzao na kusalimiana, yani kupeana mkono, ishara ya mchezo wa kiungwana, kwa walisha kufungiwa mechi tatu mfululizo pamoja na kupewa adhabu ya kulipa milioni 1 kwa kila mmoja. Hivyo tutegemee wachezaji hawa wawili Feisal Salum pamoja na Mudathir Yahya Abbas kufungiwa pia mechi tatu na kupewa adhabu ya kulipa faini ya milioni 1 kwa kila mchezaji. Hivyo huenda Mudathir Yahya Abbas akaukosa mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Young Africans ambao utachezwa Novemba 5, uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia ambacho kimekuwa kitrend sana mtandaoni, lakini nikukumbushe tu kwamba bado taarifa rasmi kutoka bodi ya ligi ambao ndio wasimamizi wakuu wa ligi kuu ya kabumbu ya Tanzania bara ambao hawajatoa ripoti kamili kuhusu adhabu hiyo, lakini kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa ligi na kanuni ambazo zipo kwenye kamati ya masaa 72 ya ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara zinaeleza kwamba kutompa mkono ama kuchelewa kuingia uwanjani ni kosa la kisheria, ambapo ni kosa la kinidhamu kwa kukosa uungwana, yani kukosa mchezo wa kiungwana. Hivyo atafungiwa mechi tatu mfululizo na pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila mchezaji. Hivyo tutegemee Mudathir Yahya Abbas pamoja na mchezaji wa Azam Feisal Salum Fei Toto kukosekana katika michezo mitatu mtawalia au mfululizo ya NBC Tanzania bara. Kwa wakati huo basi nikuache mwanamichezo popote pale ulipo, nikikukumbusha tu kwamba hii ni Masanja Digital na mimi ni Mr MVP. Unaweza ukatembelea kurasa zetu za Instagram kwa ajili ya update zaidi. Asante na kwa heri.